Na nyie watu ambao mnajiachiaga tu. Mnafanya?
Tunajiachiaga tu.
Mnafanyaje?
Tunajiachia tu.
Nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Ukijua una mbaraka ndani yako, huwezi jiachia ovyo.
Amen.
Cha kwanza Yakobo alichoambiwa baada ya kubarikiwa, alipewa tahadhari juu ya mwanamke. Katika kitu ambacho kinatuangusha katika hiyo mbaraka, sema mbaraka. Hatujui namna gani ya kutembea nao. Kitu cha kwanza ambacho Yakobo alitahadharishwa juu ya mwanamke, nikupe tahadhari. Unapopenda kuzinizini ovyo, sio tu ni dhambi mbele za Bwana, bali pia ni hatari kwa mbaraka uliobeba. Uzinzi haubaki tu kuwa dhambi. Uzinzi unaacha na alama ya uharibifu katika mbaraka uliobeba. Namba 2, Mungu akikupa mbaraka, lazima ujifunze aina ya mtu atakayeweza kuishi na wewe kama mume au kama mke. Watu wengi hawako care na hilo eneo.